Nyimbo na bashasha, mapokezi ya uongozi wa taifa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi ukiwasili wilaya ya Sengerema kuanza ziara ya kikazi mkoani Mwanza. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Taifa Mary Chatanda anatumia halaiki hii kutoa tamko la jumuiya hiyo kulaani kitendo cha baadhi ya watu waliofanya kitendo cha ubakaji na kusambaza picha katika mitandao ya kijamii.
Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT inalaani vikali vitendo vya ukatili na unyanyasaji vilivyorekodiwa kupitia picha mjongeo, video kwa maana video klipu na kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Kamwe hatuwezi kuvifumbia macho vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji kama huu.
Kupitia tamko hilo, Chatanda anaeleza jambo hili halikubaliki na kuiomba mamlaka kuwachukulia hatua.
Nasisitiza kuwa uchunguzi wa kina na uwajibikaji wa haraka katika mamlaka zinazohusika ili kuhakikisha haki inatendeka na watuhumiwa wanafikishwa katika vyombo vya sheria.
Aidha, katika ziara hii imewafikisha na kujionea utekelezaji wa mradi wa barabara yenye urefu wa kilomita 11 Tabaruku Buyangu, pamoja na kujionea vyumba vya madarasa na kupata fursa kuzungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nyampande.
Kuna mambo hayafanyi nini? Hayajaribiwi. Wasichana ukaona mtu wewe kaenda yuko na mvulana na nini na nini ukasema na mimi nikajaribu. Jamani, kuna mambo hayafanyi nini? Hayajaribiwi. Msijaribu. Sawa eh? Mtapoteza ndoto zenu. Tumesema tunatarajia miaka ya baadaye katibu mkuu atoke hapa, si katibu mkuu, hata rais wa nchi. Kuna ubaya gani akitoka huko? Eh? Hamna ubaya. Vijiji vingapi vishatoa marais wa nchi? Eh? Tuna awamu ya sita. Marais wetu waliopita katika kila awamu walisoma shule kama nyinyi. Walikaa tena, nyinyi mnakaa kwenye madawati, wao walikaa chini.
Baadhi ya wanafunzi katika shule hii wanaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha katika shule hiyo katika ujenzi wa miundombinu.
Napenda kumshukuru Mama Samia maana anaonyesha kutujali na kutupenda. Tunamwahidi tutasoma sana, tutawajibika ipasavyo.
Daktari Samia Suluhu Hassan, tutasoma kwa bidii na ili kutimiza ndoto zetu.
Licha ya kujionea miradi mbalimbali ambayo serikali imetenga fedha na kuzungumza na wananchi, kubwa wamehimiza wanawake kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi mbalimbali zinazotarajiwa kufanyika hivi karibuni.